Na tumuombe Mungu awape ujasiri wanaomsaidia nao wasirudi nyuma. Nchi yetu ilifikia mahali pagumu. Mwizi alianza kuonekana mjanja, asiyeiba anaonekana mshamba. Unastaafu huna lolote, unaonekana mshamba. Unastaafu kwa sababu ya kuiba, unaonekana umeiba, umetajirika, unaonekana mjanja. Lazima tubadilishe, wenye haki wapate haki yao katika nchi yetu. Na hili linawezekana. Kama Mungu ametuvusha salama kwenye uchaguzi, atatushindia tuhakikishe nchi yetu inasonga mbele. Hatuna sababu ya kuendelea kuwa maskini. Na mimi leo nitawakumbusha Ndugu Magufuli wakati anafanya kampeni, mikutano yake yote alikuwa anasema nitamtanguliza Mungu mbele. Tumsaidie, tumuombee, tumtie moyo, tuhakikishe mambo yanakwenda. Mimi naamini inawezekana. Ikiwa wenye haki watasimama kwenye zamu zao, inawezekana. Tuamue leo kusimama kwenye zamu zetu, hata kama mizizi imeota kiasi gani, naamini kwa maombi yenu tutaing'oa na nchi yetu itasonga mbele. Lakini kama serikali nataka tuhakikishie, nimesikia kwenye risala, na bahati nzuri mimi ndio waziri ninayehusika na sanaa, nitahakikisha tunarahisisha waimbaji kutoka nje waje bila vikwazo, na mimi nitasimamia mwenyewe. Lakini tumeanza, tunataka jasho la wasanii lisipotee ovyo. Kwa kushirikiana na COSOTA na BASATA na Wizara ya Viwanda na Biashara, tumesha saini na tumekubaliana, imetungwa sheria kwamba sasa kuanzia Januari vyombo vyote vya habari vitakavyotumia miziki, vitakavyotumia kazi za wasanii, vitatakiwa viwalipe wasanii kwa jasho lao. Kama tunasisitiza kazi, lazima ikate across nchi nzima. Kila mtu ale kwa jasho lake, sio kwa wizi wake. Kila mtu jasho linalotoka ndilo lifanane na kipato chake. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho, tunahakikishia serikali yenu itaendelea kushirikiana na nyie kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Tunawatakia kila la heri, tunawatakia tamasha njema, na kwa maneno haya sasa niseme tamasha hili limezinduliwa rasmi. Mungu awabariki.